Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena kuweza kuja kufungua ziara yetu hii ya kila mwezi kumkusudia na kumwombea Asayidi wa Habibi Alalim Alallama Alfaqih Asayid Muhammad bin Hassan mwenye karama, na hii ni katika miongoni mwa kukumbuka fadhila zake alotupatia, na lau tutasema ni fadhila twamlipa, haiwezekani kumlipa fadhila kama hiyo, kwa sababu mwanachuoni yoyote aliyoko katika ulimwengu sifa alonao ni kwamba yeye ni taa. Ndio ule ulamaa katika alivyozungumza, katika wanazuoni walivyozungumza wakasema, alulamau sirajul azmina, wanazuoni ni taa ya zama. Wa kullu alimin siraju fi zamanihi, na kila mwanachuoni ni taa kwa zama zake. Asayidi wa Habibi Said Muhammad bin Hassan mwenye karama ilikuwa ni taa kwetu sisi watu wa Mombasa, ilikuwa ni taa kwa talabul ilm, ilikuwa ni taa kwa wagonjwa, alikuwa ni taa kwa wasiojiweza, alikuwa ni taa kwa kila namna ambao wampeleka katika maisha ya mwanadamu. Leo sisi kumkosa yeye tumekosa nuru kubwa ambayo twataka kuzitatua leo katika ilmu, twashindwa namna kuzitatua masala mbalimbali kwa ajili ya kuondoka kwake. Utaona katika mfumo mmoja wa sifa alokuwa nayo Asayidi wa Habibi Said Muhammad bin Hassan mwenye karama, alikuwa na sifa kutotafsiri kitu bila ya kukiangalia, na yeye ni mwanachuoni, lakini ukimuuliza suala saa ingine hukuonyesha wewe ni mfano wa kuwa ni lazima turudi kwenye vitabu tuangalie. Ukimuuliza suala kuhusiana na tafsiru lqurani mathala, ama tafsiri ya jambo kadhaa, akwambia nimekuelezea hili, lakini nenda kwenye kitabu fulani kaangalie, na mimi nitaangalia. Na huu ndio mfumo wa wanazuoni namna walivyokienda. Lakini leo malasaf wametoka wenye kutoka, tumekuwa ni watu ambao hujitafsiria Qur'ani, tumekuwa ni watu husomea tu kujitolea fatwa katika fiqhi, tumekuwa ni watu katika dini, tumekuwa ni katika tafakuhi, tushakuwa wanazuoni wa fiqhi. Lakini wanazuoni walimkubali Alhabib Asaid Muhammad mwenye karama katika ilmu yake, na akawa ni sirajul azmina, ni taa ambayo mpaka leo yang'ara juu ya kuondoka kwake. Tumestafidi mangapi kupitia kwake katika afaali katika fiqihi na akwali katika fiqihi. Yote haya yarudi kwake, na leo tumefungua ziara kama hii kwa ajili ya kumkumbuka na kuona ihsani yake, kwamba hatuwezi ila tuweze kuja katika dharihi yake kama hii tumkumbuke na kumwombea, na sisi asa Mwenyezi Mungu huenda akatupa baraka zao. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atufananishe na wao, Mwenyezi Mungu atujalie insha Allahu taala tuwe ni katika ni wenye kufukuliwa na pamoja na wao. Mwenyezi Mungu atujalie tukidhiwe haja zao kwa kutawasali na wao insha Allahu taala. Na ziara kama hii itakuwa leo tumeanza, tumeifanya Jumamosi, lakini itakuwa ni kila Jumapili ambao ikiwa ni mwezi 25 imeingia Jumapili ni sawa, lakini ikiwa pengine mwezi 25 ikawa ni siku nyingine yoyote ambayo itakuwa, tutaiangalia Jumapili ambayo itakuja mbele, ndio tutakuwa tuifanya inshallah. Na inshallah tuwakusudia wote amwatul muslimina ambao walokuwa katika sehemu kama hii. Mwenyezi Mungu awarhamu Na watilie nuru katika makaburi yao, na huyu tulomkusudia Mwenyezi Mungu vile vile amtilie nuru. Kwa hivyo ziara kama hii itakuwa tuitegea Jumapili ya mwisho ya mwezi. Jumapili ya mwisho ya mwezi ndio itakuwa ni ziara ya hapa. Kwa hivyo nyinyi watoto pia mwaelezewa ili mujue, Jumapili ya mwisho ndio itakuwa ni ziara ya Said Muhammad Mwenye Karama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah sallallahu ala Muhammad.